Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Yesu alipokuwa akikaribia kurudi mbinguni hakutukabidhi kwa malaika. Watoto wangu, hakutukabidhi kwa malaika. Alisema na waachieni Roho Mtakatifu, ahadi ya Baba, ahadi ya Baba, msaidizi. Unataka kuongea na malaika, malaika uongee naye nini? Uongee naye nini? Kwa sababu tumeachiwa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, Roho wa kweli. Yeye ndio atakayetufundisha yote. Hiyo kazi hajapewa malaika, amepewa Roho Mtakatifu. Hiyo kazi hajapewa Mikaeli bwana, amepewa Roho Mtakatifu. Alitukabidhi sisi kwa Roho Mtakatifu, ndiyo mfariji wetu. Kwa hiyo hatuwezi kuwapa malaika kazi ya Roho Mtakatifu au nafasi ya Roho Mtakatifu, haiwezekani. Na ndiyo maana katika Waebrania mwandishi anajaribu kueleza superiority of Jesus Christ over the angels, ubora wa Yesu Kristo dhidi ya malaika. Ndiyo maana Waebrania sura ya 4, sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6. Ule mstari wa 4 anaanza anasema, amefanyika bora kupita malaika. Yaani nani? Yesu Kristo. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao, kuliko lao. Manake ubora wa Yesu Kristo una viwango vikubwa ambapo huwezi kufananisha na ubora wa malaika. Ubora wa Yesu Kristo uko kwenye viwango vikubwa kuliko ubora wa malaika. Anasema amefanyika bora kwa kadiri ya jina alilorithi kupita la kwao. Amefanyika bora kuliko malaika. Ndiyo maana narudia tena, Yesu alitukabidhi kwa mtu mwenye ubora wa kiwango chake. Na mtu mwenye ubora wa kiwango chake sio malaika. Mtu wa ubora wa kiwango chake Yesu ni Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema kwamba nawaletea ahadi ya Baba, nawaletea msaidizi mwingine. Kwa tafsiri za lugha zingine, ile msaidizi mwingine manake msaidizi wa aina yangu, msaidizi wa mfano wangu, msaidizi mwenye ubora kama wa kwangu. Huyo ndio nawaachia, huyo ndio nawaachia. Lakini hakutuacha mikononi mwa malaika, hakutuacha mikononi mwa malaika. Kwa sababu Biblia inasema mstari ule wa 3, sura ile ya kwanza, Yesu ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa ya nafsi yake Mungu. Lakini malaika hawana, sio chapa ya nafsi ya Mungu aliye hai. Mstari ule wa 5 sura ya kwanza kitabu cha Waebrania anasema kwa maana alimwambia malaika yupi? Napenda mambo haya. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote ule? Ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana. Anauliza ni malaika yupi aliambiwa namna hiyo wakati wowote ule? Hii ni Waebrania, na wao walikuwa na shida hiyo hiyo ya kutaka kuabudu malaika. Kwa hiyo anawaeleza, mnataka kuabudu malaika, ni malaika yupi ambaye Mungu alimwambia wakati wowote kwamba wewe leo ni mwanangu, mimi nimekuzaa, nimekuzaa. Malaika yupi? Wakati gani? Wapi? Hakuna, isipokuwa Yesu peke yake. Biblia inasema Mungu alimthibitisha Yesu akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Wakati tu anatoka kubatizwa pale kwenye Mathayo sura ya 3 mstari wa 17, anasema huyu ndiyo mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Lakini Marko sura ya 9 mstari wa 7, sauti ilisikika kutoka mbinguni, Biblia inasema ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Alafu anasema msikieni yeye. Msikieni yeye. Mamlaka yote nimempa yeye, nimependezwa naye, sio malaika, nimependezwa. Msikieni yeye. Maana yake yeye ndio atawaongoza, yeye ndio atawafundisha, msikieni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye Luka 9:35 na yenyewe inasema hivyo hivyo, sauti ikasikika kutoka mbinguni. Ukiangalia Mathayo 7:5 na yenyewe inasema hivyo hivyo, sauti ikasikika kutoka mbinguni, Mungu akimuendorse mtoto wake kwamba huyu ndio niliyopendezwa naye, hakuna mwingine yoyote Aliyekuwa endorsed. Hakuna mwingine yoyote ambaye alikuwa ameteuliwa na kuchaguliwa na kugongwa muhuri isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Maana yake muabuduni, maana yake sikilizeni anachoambia, maana yake mfuateni yeye, maana yake fuateni nyayo zake. Huyu ndio ana kila kitu, ni chapa ya nafsi yangu, huyu ni mng'ao wa utukufu wa Baba, msikieni yeye, lakini sio malaika. Msiabudu malaika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama mtu uliyepewa umsikie, ungetamani sana ushirikiane naye kila wakati. Kila wakati angekuwa karibu na wewe sana. Ukiangalia mstari wa 6 kitabu hiko cha Waebrania sura ya kwanza, anasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Wote wa Mungu. Jamani, maandiko yako very clear, very clear. Mstari wa 7 na wa 8 anasema namna hii: kwa habari za malaika asema afanyaye malaika zake kuwa pepo, na watumishi wake kuwa mwali wa moto. Angalia mstari wa 8. Lakini lile neno lakini linaonyesha tofauti ya Yesu na malaika. Lakini kwa habari ya mwana asema kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo yako ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Malaika ni mtu mdogo sana. Yeye anasema ni mtumishi amefanywa kuwa pepo. Lakini inapokuja kwa habari za mwana anaambiwa kiti chako cha enzi Mungu. Manake mwana ni Mungu, malaika sio Mungu. Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele, na fimbo yako ya ufalme ni fimbo ya adili, fimbo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia sura hiyo ya kwanza Waebrania mstari wa 13 anasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Yupo? Kama yupo mseme. Hayupo. Isipokuwa maneno haya aliambiwa Yesu, uketi mkono wangu wa kuume mpaka nitakapoweka maadui zako chini ya miguu. Lakini hajawahi kuambiwa malaika mambo haya. Lakini mstari wa 14 sura hiyo hiyo ya kwanza, yaani ukisoma ile sura ya kwanza yote ile ya kitabu cha Waebrania utaona pale superiority of Jesus Christ over the angels, ubora wa Yesu Kristo dhidi ya malaika unaelezwa pale mwanzo mwisho. Watoto wa siku hizi wanasema nini? Mwamwi. Mwanzo mwisho, mwanzo mwisho imeelezwa pale. Mstari wa 14 anasema, je, hao wote, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu? Anazungumzia nini? Kwamba malaika ni roho ambao wametumwa kuhudumia sisi tutakaorithi wokovu. Wale ni watumishi wetu. Wale ni watumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Malaika wamewekwa kututumikia sisi. Lakini wewe huna mamlaka ya kumtuma malaika. Huna mamlaka ya kumtuma malaika. Yaani nikawa najaribu kutafuta mifano, yaani sijui kama inaweza ikatosheleza. Ni kama vile mama kaleta house girl pale nyumbani kwa ajili ya kuhudumia pale nyumbani. Alafu watoto wanataka kumtumatuma yule, nifulie nguo. Sio mama anasema, hey, marufuku. Huyu nimemleta atapokea komandi zangu peke yangu. Atapokea amri zangu. Si mtoto yoyote anaweza kumwamrisha huyu. Nisikute, marufuku. Isipokuwa atafuata komandi zangu. Mimi nikimwambia akafue nguo yako sawa, lakini sio wewe kumwambia niondolee kikombe pale. Sio, hapana, mtafanya hivyo wenyewe. Ukiona mama ambaye anaacha watoto wanamhana situa usigeli, chukua kikombe, hafagia hapo, nao hajielewi, hajielewi, hajielewi. Malaika ni viumbe wa Mungu wanaofuata komandi ya Mungu peke yake na si vinginevyo. Kama malaika wangekuwa wanafuata komandi za kwetu, ingekuwa vurugu. Ingekuwa vurugu.
Beni pale kaniuzi, naambia malaika nenda piga yule. Malaika anakwenda anapiga upanga. Lakini malaika hawezi kufuata komandi yako wewe. Malaika anatumwa na Mungu. Ni mtumishi wa Mungu kwa ajili yetu. Ndio maana mifano hii haijitoshelezi, lakini inaweza kusaidia kidogo. Nikawa namuangalia kwa mfano rais, ukimwona rais pale amezungukwa na maafisa usalama pale. Wako pale. Wala rais hana shughuli nao, wala hawasemeshi chochote. Yeye anaendelea kufanya kilichomweka pale. Lakini wale jamaa kuna mamlaka iliyowaweka pale, kuna mamlaka. Fanya chochote unachotaka kufanya juu ya rais, uone vumbi lake. Ndio sisi sasa. Mimi niko hapa nahubiri, wala mimi sishughuliki na malaika. Lakini mtu yoyote akitaka kunidhuru, Baba anatoa komandi kwa malaika, najishtukia malaika tayari wako. Wamefanya nini? Wamesha ni protect bila mimi hata kujua, lakini niko salama. Gari linapinduka namna hiyo, nasema kwa jina la Yesu. Maana yake Mungu tayari anakuwa amesha command, malaika wamekuja wakakuprotect namna hii. Gari limebingirika, lakini wewe unatoka salama. Sio wewe uliocommand malaika, lakini Mungu mwenyewe ndio anawacommand wafanye kazi zao ambazo wameamriwa na Mungu aliye hai. Kwa hiyo never on earth kwamba wewe au mimi naweza nikamcommand malaika. Malaika hawezi kusikia amri yako. Malaika anasikiliza amri moja tu ya Mungu aliye hai. Moja tu. Moja tu ya Mungu aliye hai. Kwa sababu wao kazi yao ni kusimamia mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwetu. Ndio maana nawaambia wana wa Israeli, namtuma malaika aende pamoja nanyi, lakini msimtie kisirani. Kwa nini? Kwa sababu yeye anasimamia mapenzi ya Mungu kwenye ndoa zenu. Anasimamia mapenzi ya Mungu kwenye utumishi wenu. Mnapofanya dhambi mnamtia kisirani, anaacha, kwa sababu yeye yuko kuyasimamia mapenzi yangu. Yuko kuyasimamia mapenzi yangu. Ndio maana kama wewe humheshimu Mungu, malaika anakaa na wewe anafanya kitu gani? Kwa sababu yuko kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatekelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nirudie tena kwamba wewe huwezi kumtuma wala malaika hawezi kujisumbua kusikiza amri yako. Hawezi. Hawezi. Hawezi hata kuangalia tu namna hii. Alafu sana sana kama wale askari wanaomzunguka rais pale, mimi niende sijui niwaambie nini, hawezi kusikiliza chochote. Hawezi. Wao kuna mahali kwao wanakosikiliza amri yao. Na vitu vyao wamevaa namna hii. Kuna mahali wanapokea maelekezo. Kuna mahali wanapokea maelekezo. Kwa hiyo malaika hata ungekuwa mtumishi wa namna gani, wao wako kukuhudumia wewe kwa amri ya Mwenyezi Mungu na si vinginevyo. Ndio maana nilikwambia juzi na leo nitakwambia kwenye Daniel sura ya 6 mstari wa 20 mpaka wa 22. Daniel mfalme baada ya kumtupa Daniel kwenye tundu la simba na Daniel akawa salama, mfalme anakwenda kwa huzuni, anaambia Daniel, Mungu wako amekuokoa na simba hao wakali. Daniel anamjibu neno simple sana, anamwambia mfalme, Mungu wangu amewatuma malaika zake. Malaika sio wa kwako, malaika sio wa kwangu, malaika ni viumbe vya Mungu. Anasema Mungu wangu amemtuma malaika wake. Malaika akaja akashika vinywa vya simba namna hii, makanwa yale, ili simba wasimdhuru. Lakini sio Danieli aliyowakomandi malaika. Lakini kwa sababu Danieli alikuwa amesimamia mapenzi ya Mungu, Mungu akakomandi malaika zake, nendeni pale, mtumishi wangu yule kuna mapenzi yangu, nendeni mkamlinde. Lakini muangalie Paulo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 23. Anasema kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu, sio malaika wako, sio malaika wa babako, sio malaika wa mjomba wako, malaika wa nani? Malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake. Malaika wa Mungu ambaye mimi ni mtu wake Mungu. Paulo anasema naye ndiye nimwabuduye alisimama karibu nami. Wakati unapata msukosuko ile merikebu, anasema malaika wa Mungu ambaye huyo Mungu mimi ndio namwabudu, mimi ndio mtu wake. Kwa hiyo amemtuma malaika wake kwa sababu mimi nafanya mapenzi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia watu wa Mungu, sisi kama tunakaa kwenye mapenzi ya Mungu, ukiona tumekufa, yani Mungu ameruhusu. Lakini hayupo anayeweza kutuondoa kwa matakwa yake mwenyewe, hakuna na haiwezekani. Ukiona tumeondoka, ujue Mungu ameruhusu. Saa imefika, tumemaliza kazi. Lakini vinginevyo, na tuko kwenye mapenzi yake, hatujaacha mapenzi yake, hayupo. Hayupo. Hayupo mtu wa kuondoa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Petro kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 11 pale. Hapa Petro alipata fahamu akasema, alikuwa amefungwa kule gerezani. Labda nikusomee haya maandiko. Nikusomee kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka wa 11, anasema hivi: mara malaika wa Bwana, napenda hii, malaika wa Bwana, Yesu Kristo mwenyewe huyu, akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mkononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Anampa amri tu. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yanayofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Petro alikuwa anaona kama ndoto, malaika ametumwa. Petro sio aliyomuita malaika, Mungu ndio aliyomtuma malaika wake. Akaenda akampiga ubavuni Petro namna hii, akamwambia inuka, anamwambia vaa viatu vyako, vaa nguo zako, alafu anamwambia nifuate. Hakuna discussion, ni maelekezo, kwa sababu yeye ametumwa kama askari, anatoa order. Na Petro alikuwa anafuata tu cha malaika, anafuata tu. Anasema walipopita geti la kwanza, mlango ukafunguka wenyewe namna hii, malaika anaongoza. Geti la pili, mlango ukafunguka wenyewe. Geti la tatu ambalo lenye vyuma, mlango ukafunguka namna hii. Alivyotoka namna hii tu, malaika akapotea. Petro hakumuona tena. Assignment yake malaika imeisha, akaondoka. Aliyemleta malaika sio Petro. Petro alikuwa anasimamia mapenzi ya Mungu, na walimshika kimakosa wakamfunga. Mungu akaona hapana, huyu ni mtumishi wangu, anasimamia mapenzi yangu, akamtuma malaika. Ndipo Petro anasema akajua kwamba Bwana amemtuma malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Hayo yaliyosikiwa yapi? Imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa. Yapi hayo? Ni yale tuliyosikia kwa habari ya Yesu Kristo, jinsi ambavyo amefanyika bora kuliko malaika. Kumbuka sura ya kwanza kitabu cha Waebrania inazungumza ubora wa Yesu kuliko malaika. Anakuja kwenye sura ya pili mstari wa kwanza kabisa anasema kwa hiyo nini? Baada ya kwamba tumeshajua ubora wa Yesu kuliko malaika, anasema kwa hiyo imetupasa kuyaangalia hayo zaidi tuliyoyasikia, tusije tukayakosa. Tusije tukayakosa. Kwa hiyo hayo tuliyoyasikia ni yapi? Ni hayo ambayo yanaelezea ubora wa Yesu dhidi ya malaika, jinsi ambavyo Mungu amempa Yesu ukuu na akampaka mafuta juu ya kazi zake. Kwa hiyo sema tusipoyaangalia hayo zaidi, tukawapa malaika heshima ya Yesu Kristo, tutapoteza yale ambayo tunatakiwa tuyapate ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wagalatia 1:8 anasema kwamba ikiwa mtu mwingine au malaika atawahubiria injili nyingine, awaletee Yesu mwingine tofauti na huyu tuliyomhubiri sisi, huyo mtu alaaniwe. Hata ikiwa ni malaika alaaniwe, kwa sababu atakuwa anawapotosha. Mtakuwa mnayakosa mambo ya msingi ndani ya Kristo, ndani ya Kristo. Na manabii wa uongo wanaleta injili ya namna nyingine, sio ile aliyohubiri Paulo. Paulo anasema mtu huyo alaaniwe.
Lakini Waebrania hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa 2 anasema, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, lilikuwa imara. Neno gani lililonenwa na malaika? Neno lililonenwa na malaika ni wakati kule kwenye mlima Sinai, wakati unapokea amri 10 za Mungu. Moto ulitoka pale, ngurumo zilitoka pale. Sasa anasema kama lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, ile torati ile ilikuwa imara na kila kosa lilikuwa linapata ujira wake. Hilo ni neno tulilonenwa na malaika. Mstari wa 3 anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza haukunenwa na malaika, ulinenwa na Bwana mwenyewe. Kama neno la malaika lilikuja na nguvu na kila aliyelidharau alipata ujira, alipata adhabu. Anasema sisi tutapataje kupona tukidharau neno la Yesu Kristo? Na neno la Yesu Kristo ni lipi? Ni neno la wokovu. Anasema tukidharau wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza haukunenwa na malaika, ambao kwanza haukunenwa na mtu mbaya yoyote, ulinenwa na Bwana mwenyewe. Tutapataje kupona? Watoto wangu, tukijua mambo haya tutashikamana na utakatifu, tutamlilia Yesu wakati wote, kwa sababu neno lake ni zito kuliko neno la malaika. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatoa hapa neno la malaika vis-a-vis neno la Mungu aliye hai. Kama neno la malaika lilikuja kwa nguvu, kwa moto, kwa ngurumo, neno la Mungu kupitia malaika, na kila aliyelidharau alipata adhabu. Anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe na kisha ukathibitika kwetu, ukadhihirishwa kwetu na wale waliosikia na kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania sura ya 2 mstari wa 5 anasema, maana hakuuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunaounena, ila mtu mmoja ameshuhudu hivi mahali fulani akisema. Sasa anaeleza habari za Yesu Kristo. Mstari wa 6, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Mstari wa 7, umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Nisikize kwa makini hapa. Amemfanya mdogo Yesu kuliko malaika. Sio kwamba sasa tusimwabudu Yesu. Amemfanya mdogo kuliko malaika kwa maana amempa mwili wa kibinadamu. Binadamu sisi tuko chini ya malaika. Kwa hiyo amemfanya mdogo alipompa mwili wa kibinadamu ili aje atukomboe. Kwa hiyo akampa unyenyekevu fulani hivi, akawa chini kama ya malaika hivi, lakini ni mwenye mamlaka. Ni kwa sababu tu alivalishwa mwili wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaendelea anasema, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Amemfanya mdogo punde kuliko malaika, alafu akamtawaza juu ya kazi zake zote. Anasema umemweka, mstari wa 8, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hukusaza kitu kisichowekwa chini yake. Maana yake mpaka malaika wamewekwa chini yake. Hakuna alichosaza, vyote ameweka chini yake mpaka malaika. Lakini sasa hujaona bado vitu vyote vikiwa chini ya Yesu Kristo. Mstari wa 9 anasemaje? Anasema ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu Kristo, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu, kitabu hiki cha Waebrania, yani hapa nimeenda kwa spidi sana, lakini na chenyewe sura ya kwanza, ya pili, ya tatu pale kinashughulikia tatizo la watu kuabudu malaika na kumwacha Yesu Kristo. Anadili na hilo tatizo. Na mambo hayo ndugu zangu yanajirudia kwenye maisha yetu ya sasa. Mafundisho ya design hiyo yanakuja, na Roho Mtakatifu hataki sisi tuathirike. Ndio maana anatufundisha. Yaani ukisoma kitabu utaenjoy sana. Napenda ile anasema ni malaika yupi alimwambia wakati wowote, wewe leo ni mwanangu, mimi nimekuzaa? Ni yupi? Ni malaika gani alimwambia uketi mkono wangu wa kuume mpaka nitakapoweka adui zako? Ni yupi? Yaani anajenga hoja.
Ubora wa Yesu Kristo dhidi ya malaika. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ndio maana watoto wangu, Yesu atabaki kuwa bora kuliko malaika, na kwa sababu hiyo ndiyo anayestahili kuabudiwa mbinguni na duniani. Hakuna anayestahili. Ndio maana tunasimama tukisema wastahili, wastahili Mungu wetu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Haya mambo usiyachukulie tu kama ni mafundisho ya kawaida. Nenda yatafakari, mwambie Mungu nihurumie. Ninaomba unipe neema ya kumuona Yesu katika viwango vya ubora wake, na nipe neema ya kuwaweka malaika katika nafasi ile ambayo wewe mwenyewe umewapatia. Kesho na kesho kutwa tutakwenda kuangalia tuone jinsi malaika wanavyotenda kazi kwa ajili yetu, wanavyotutumikia sisi, lakini sio kwa amri zetu, isipokuwa kwa amri ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Pokea sifa, utukufu na heshima, e Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia jioni ya leo. Mungu mtakatifu, tunaomba ufungue fahamu zetu tupate kuelewa na maandiko, e Bwana, tukauone ule ubora mioyoni mwetu, ubora wa Yesu Kristo dhidi ya malaika, e Bwana. Na Baba, kwa Roho wako Mtakatifu ukatufundishe kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukamwabudu Yesu Kristo na kuwapa malaika nafasi zao wanazostahili, e Bwana, lakini sio zaidi, sio heshima inayozidi viwango vyao. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, asante kwa ajili ya kila uliompa neema ya kufika mahali hapa jioni ya leo. Neno hili likajirudie tena na tena mioyoni mwetu, e Bwana, likituhamasisha kwa habari ya kumwabudu Yesu Kristo. Oh Baba Mtakatifu.